Khaligraph na Boa, nimekasirishwa vibaya sana. Nyimbo ya ushamba mi nilijua mi wewe uliona Rosa Ree vile amekanyagia Khaligraph bro. Hata ngoma ya huyu jamaa anaitwa sijui ni naitwa Brida ama ni nani?
Brida Lo.
Ni kali kuliko hata Khaligraph mazee. Khaligraph ana kneel down, anaomba msamaha kwa Tanzania. Hakuna Mkenya star ambaye hajatoka kupitia Tanzania.
But that's a lie. Jua Kali hajatolewa na Watanzania.
Jua Kali ni star bro.
Otile Brown ni juzi tumeona ameenda anajaza Australia bro. Na wazungu ndo anawaimbia.
Kaka Otile Brown ni mtu mwingine ametolewa na mtu anaitwa nani yule jamaa mweusi mblack yule anaitwa nani yule?
Baraka?
Baraka the Prince ndo katoa Otile Brown.
That's a lakini Prezo bro ni mkubwa wa Tanzania na hajatolewa na Watanzania.
Ndio, lakini ame kneel down. Nani?
Prezo.
Prezo anachukuliwa na kina AY bro, anapelekwa kwa yule alikuwa anaitwa nani? Ni Master J ama ni Majani sijui.
P-Funk.
Sijui ni P-Funk. Anaimba hapo ugologolo wake, P-Funk anamwambia wewe huwezi kitu, rudi kwa kwenu Kenya, kajifunze kuimba.
Prezo alifukuzwa.
Bro, ai. Ni Khaligraph ni mtu mkubwa kuliko Sauti Sol. Unajua Khaligraph anaweza kujaza O2 Arena. Angeendeleza hii beef. Hii beef si personal, no hard feelings. Ile interview ina dakika kibao, lakini sekunde kama 20 hivi ndio zimefanya Khaligraph ametrend kuliko ngoma zake zote ambazo amewahi kutoa kwenye maisha yake. Nimekasirishwa vibaya sana. Khaligraph na Boa. Khaligraph uko yani katika msee ambaye muoga na ana mwili mkubwa ni wewe mazee. Una mwili wa tembo lakini una sauti kama ya kuku. Eh?
Ai, sauti haikuwa ini.
Eh? Una boa vibaya sana mazee. Mimi nakupea kiki, eh? Unafanya interview na hizo media, unakuja unaanza poa kabisa, unachachisha kwenye game, umebonga vitu poa yani kuhusu Watanzania. Watanzania wote wameamka, sio macomedian, sio marapa, si media, alafu unakuja una bao, eh? Una kneel down for real?
Kwa nini unaamini ame kneel down? Because that's something mimi sioni.
Bro, mtu anakuja kashatolewa mangoma kibao, yani kuanzia wasee wale ma A-list wakina Rosa Ree katukano vibaya sana, unanielewa? Hiyo ni nguzo moja ya hip hop, si kitu yani si kitu mbaya. Wasanii wadogo, wasanii wakati, wasanii wakubwa, alafu anakuja kuachia ngoma mazee, anakuja yani unakujaje kuachia ngoma una bao man? Ndo
Lakini cheki, chukulia mfano mdogo, according kwenye ile interview. Ile interview ilikuwa karibu dakika 40, si ndio? But kitu yenye ilizua taharuki kwa watu ni kama 30 seconds za mwisho, si ndio?
Bro, ile ni kwa sababu aliona interview yangu. Mimi nilimwambia Khaligraph he has to change his tongue twisters but he need to be a rapper. Unanielewa? A rap ili watu wamuelewe. Lakini yeye ana rap so mimi najua kabisa Kido alionyesha huyu jamaa hivyo. So huyo jamaa akajam na Watanzania akaanza, oh, you know we sweet, we swag out here, you know, we drip like this. Yani ya, ile interview ina dakika kibao lakini sekunde kama 20 hivi ndio zimefanya Khaligraph ametrend kuliko ngoma zake zote ambazo amewahi kutoa kwenye maisha yake. Angeendeleza hii beef. Hii beef si personal, no hard feelings. Hii ni beef ya music, hip hop. Unaelewa hiyo kitu?
But issue ilikuja, first of all ilikuwa ni controversial for the whole country. That's one.
Sio controversial hiyo. Who give a fuck man?
Bro, kuna maguru in the industry wenye wana control the industry.
Maguru gani? Khaligraph ni mtu mkubwa kuliko Sauti Sol. Sema management yake haijawahi jua kama Khaligraph.
Is
Unajua Khaligraph anaweza kujaza O2 Arena. Unanielewa?
that's
Ni mkubwa lakini anakuja na kneel down, na hiyo ndio inadhihirisha kwamba kwenye interview zangu ni mimi kama Ten Balls nikisema hakuna Mkenya star ambaye hajatoka kupitia Tanzania. Unaelewa?
That's a lie.
Yaani baada ya kusikiza hii ngoma ya Khaligraph nimejam mazee. Namwambie Khaligraph afute hiyo ngoma ama nitoe diss track direct kwa Khaligraph.
But that's a lie. Jua Kali hajatolewa na Watanzania.
Jua Kali ni star bro. Jua Kali bro, Ameshawahi kufanya hata Rwanda, Uganda, ameshawahi kufanya show ya aina yoyote bro.
Jua Kali ni star, man. So wait, saa yako unaipima na kujaza nje ama ni hapa hapa kwanza tuanzie hapa Kenya?
Baba, kama unajaza nyumbani kwako, wewe sio star, wewe ni mtu wa kawaida. Jua Kali sio star. Jua Kali ni mtu wa kawaida, yani Jua Kali, DNA, sijui akina nani, mastaa wote unawajua wewe wametoka kupitia Tanzania.
Kwa nini?
Ndio maana unaona hata Khaligraph ana kneel down eti oh, ametolewa sijui na Watanzania, ana respect Baba Sauti Sol.
Sauti Sol hajatolewa na Watanzania bro.
Usizungumzie Sauti Sol. Before ya Sauti Sol kuna wakina Amani. Amani, wewe unadhani kwa nini AY ni God Tanzania? Ametoa Amani, eh? Akaja akatoa Sauti Sol. Kwanza Sauti Sol kipindi hicho walikuwa sio wasanii wa Kenya. Sauti Sol walikuwa wasanii wa South Africa.
How?
Wamesainiwa na ule mzungu. Unaelewa? Baada ya ule mzungu kuja kuuza Sauti Sol, ndo Sauti Sol anaanza kujitoa toa, oh, tumeachana sijui nini. Hakuna Mkenya yeyote ambaye ni star hajapitia Tanzania. Na hiyo Khaligraph alitakiwa ailete hii kitu mpaka hii ego ya Watanzania ikate. Unanielewa? Lakini ame kneel down.
Lakini Prezo bro ni mkubwa wa Tanzania na hajatolewa na Watanzania.
Nani?
Prezo.
Prezo anachukuliwa na kina AY bro, anapelekwa kwa yule alikuwa anaitwa nani? Ni Master J ama ni Majani sijui.
P-Funk.
Sijui ni P-Funk. Anaimba hapo ugologolo wake, P-Funk anamwambia wewe huwezi kitu, rudi kwa kwenu Kenya, kajifunze kuimba.
Prezo alifukuzwa.
Bro, ai bro. Prezo huyu amejengwa mpaka huyu Prezo huyu tunamzungumzia.
President mmoja bro.
Bro.
Kaka, kesho utahitaji interview bro.
Wakina Wyre, subiri, wakina Wyre wamepelekwa Tanzania kupitia na connection za wewe unadhani kwa nini AY ni God wa East Africa?
First of all ni legend. That's one.
Ni legend kwa sababu huyu msee kwanza Wakenya wanatakiwa washukuru AY. AY ndo amefanya hii mziki ya Kenya at least ijulikane. Unanielewa? Wewe usiniambie wakina Jua Kali. Wakina Jua Kali ni sawa sawa tu na kina Meja. Wakienda Ulaya wanaenda kuimbia Wakenya wale ambao wanafanya kazi za matakataka Ulaya. So wamechoka, wanaweza kuwalipa waje kufanya kazi hiyo waimbe.
What do you mean?
Unaelewa? What do you bro?
Otile Brown ni juzi tumeona ameenda anajaza Australia bro. Na wazungu ndo anawaimbia.
Kaka Otile Brown ni mtu mwingine ametolewa na mtu anaitwa nani yule jamaa mweusi mblack yule anaitwa nani yule?
Baraka?
Baraka the Prince ndo katoa Otile Brown. Miaka yote hiyo baada ya kufanya Alikiba, Darasa na nini, Otile Brown ndo tunaona anaanza kupatapata madili hapa ya masimu sijui Tecno sijui nini.
That's a lie.
Bro, hakuna Mkenya ambaye ametolewa ama amekuwa star peke yake ama ametolewa na Kenya.
But kila mtu amekuwa si kila mtu anamtegemea mtu mwenzake bro.
Ni Watanzania. Khaligraph, ah bro, sikiza, Khaligraph alikuwa ameingia kwenye green light safi sana ya kukuwa star. Unanielewa? Khaligraph yani sijui ameogopa kitu gani mazee, ama kwa vile ameundwa ama kwa vile ametengenezwa na Watanzania, ndio maana amekuja amebegi na nyimbo ya ushamba. Mimi nilijua wewe uliona Rosa Ree vile amekanyagia Khaligraph bro. Wewe umeona Rosa Ree vile amekanyagia. Angalia wakina Max, kuna jamaa anaitwa Rasi Dadi. Umepita kwenye ai man.
Nimeziona, but what do you think about maybe unajua deals kulose, unajua kwanza Khaligraph corporate bro, corporate world.
Fuck. Hakuna ku lose deal. Hiyo ndo sikiza baba. Corporates hazihusiani na strategy za mziki na culture ya mziki. Corporate haihusiani na chochote kuhusu mziki. Yenyewe inachohitajika ni kuingiza brand na brandi iwe inajulikana. Unanielewa? Wanatakiwa kuwekeza kwa wasanii ili wasanii wafanye market ya brandi zao, ila sio corporates kupanga jinsi gani brandi ya msanii itakavyokuwa. Unanielewa? Khaligraph alikuwa na opportunity ya kufanya mziki wa Kenya ukue juu. Hata ngoma ya huyu jamaa anaitwa sijui ni naitwa Breed ama ni nani, ni kali kuliko hata Khaligraph mazee.
Bridalo.
Khaligraph ana kneel down, anaomba msamaha kwa Tanzania. Khaligraph sikutegemea kwamba atatoa eti, wenzako anatoa diss track, yeye anatoa track ya kuomba misamaha, eh?
But
Ya kusema eti oh, nimetolewa ndio sisahau Bongo Flava sijui nini. Bro, futa hiyo ngoma ama ni come na diss track ya moja kwa moja kwako.
maybe hiyo ni strategy yake bro, you never know.
Kaogopa kambwela mzee, yaani ni kama vile mbwa kakatishiwa hivi wa!
Na wasanii wadogo wadogo. Yani Fid Q hajajibu bado. Stamina hajajibu, Roma hajajibu, Young D hajajibu, Young Killer hajajibu.
Stamina alijibu Facebook, bro. Unajua
Tulia kwambie. Hajajibu chochote bado.
Stamina aliandika akasema wanampea Kontawa na wampee Young Killer.
Jamaa amembwela akafiata mkia. Sasa iko ni kizazi kipya, Kontawa sijui nani, hawa ni wa kizazi kipya bro. Fid Q nakwambiaje bro?
Kwani Young Killer bro, na Young Killer kuna more than 15, almost 15 years.
Kontawa Young Killer ya hata ukisikiza track ya Fid Q ya nani ya huyu Khaligraph. Kambegi Young Killer mazee. Alafu Young Killer na kamwili kadogo, alafu jamaa na mwili mkubwa vibaya. Kaenda gym. Hata anataja eti anasema eti Nay wa Mitego nikupeleke gym. Nay katuna kuliko Nay bado hajatuna kama Kali. Kali katuna. Mazee Kali umeniangusha. Umeniangusha vibaya mno.
So message yako kwa Khaligraph ni gani?
Khaligraph nikikupea opportunity ya kujibu ovyo ama ya kufanya kitu yoyote ama ukiingia green light ya Watanzania kama hivyo, usiwahi kneel down. Mi najua you are a fucking king man. OG must be respected, not OG to kneel down to bow kwa Watanzania. Hip hop gani unajua wewe? Hip hop ni beef. Hip hop ni ngoma za malumbano. Hip hop ni sio hard feeling, not personal. Nothing is personal right here. Unajua ni lazima ung'ang'ane. Hata ungenyanyua mziki ya Kenya. Always I wanted that shit to happen. Kenya na Tanzania tukishaoneshana ubabe, then end goal tuungane, alafu twende tupigane na wa Nigeria. Wa Nigeria wamepigana na wa Ghana mpaka sasa hivi tunajua wasanii wa Ghana. Tanzania itakiwa ipigane na Kenya ili nchi zingine ziende. Hakuna mziki bila kuchachisha industry. Khaligraph umeniboa